Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Binafsi siku za karibuni nimepata fursa ya kuweza kutembelea uwanja wa Taifa kushuhudia maandalizi ya CAF Super League yanaendeleaje, na hichi ndicho nilichokigundua. Kama una kumbukumbu vizuri jinsi gani kombe la dunia kule nchini Qatar liliweza kufunguliwa, yani katika zile sherehe za ufunguzi wale kombe la dunia, vitu vingi ulivyoviona pale, zile fireballs, zile super balls, zile colors, zile arrangement, ile design yote iliyofanyika mule ndani, vitu kama hivi nimepata kuviona katika uwanja wa Taifa vikifanyiwa maandalizi, vikiwekwa tayari, na nikapata picha kwamba katika ile siku usiku wa tarehe 20 ambako Simba atacheza na Alahly, huenda kukawa kuna vitu vikubwa ima kama hivi au zaidi ya hivi. Hizo rocket za fireballs zilikuwepo kwa wingi, na rehearsal ya vijana nikaiona imeshamiri. Hiyo super purple unaiona hapo ina rangi ya gold, lakini kuna hiyo fireball hapo chini, hiyo ilo dude jeusi lilozunguka hapo. Ikifika usiku huenda shamra ikawa kubwa zaidi ya ile ya kombe la dunia. Lakini kitu kingine nilichokipenda ni kwamba majira ya saa 12 peke yake, lakini taa zilikuwa zina mwanga wa kutosha. Kwa jinsi nilivyoona yale maandalizi hayatofautiani kabisa na maandalizi ya Super Bowl za zile kombe la dunia. Hivyo ikifika majira ya usiku, kwa mchana utaonekana ni uwanja wa kawaida ulivyopambwa tu kwa nakshi za kawaida, lakini hofu yangu ikifika usiku huenda ikafanana, yani hizi sherehe za ufunguzi zikafanana kabisa na zile sherehe za ufunguzi wa kombe la dunia la Qatar. Kama unavyoona hapo, kuanzia hizo colors za kuweza kuiwakilisha ile Total Energy ya CAF, lakini pia zile rangi za Super League zimeweza kukaa mkao mzuri zaidi. Lakini ile rehearsal ya wale ambao watapamba jukwaa, watumbuizaji, bado FIFA haijaweka wazi ni nani atapanda kwa stage, lakini wale vijana ambao wanakuwa wanatumika kwa halaiki tayari washaanza rehearsal, na hivyo nikaona mdau wa Zaro Media, mdau wa habari, usiweze kupitwa na hili jambo ambalo kwangu mimi binafsi limenifurahisha sana. Huu ni wakati wa mchana, lakini tizama taa zinavyoweza kumulika, unaweza kujua ni usiku. Hebu tizama uwezo wa taa mpya zilizofungwa. Hivyo dhahiri shahiri ikifika muda wa usiku, sio siri tena, huenda sherehe zikafanana kabisa na zile za kombe la dunia, kuweza kushuhudia zile fireballs, super balls, zile colors na vitu vingine na performance kubwa hali ya juu. Hivyo nisisitize kwa wale wote ambao walikuwa wanachukulia hiki kitu kinaenda kuwa cha kawaida, niwaambie kwamba hii sio shughuli ya kawaida, hii ni shughuli nzito. Kwanza wahudhuriaji wakubwa hapo, wageni wazito, kuna rais wa FIFA Infantino mwenyewe, lakini pia kuna wakina Arsene Wenger, huyu mkurugenzi wa ufundi FIFA ambaye alishawahi kuhudumu pale Arsenal kama manager lakini kama kocha kwa muda mrefu sana. Hivyo nisisitize kwamba hii shughuli haitokuwa ya kitoto.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.